Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo kupitia makala mbalimbali zinazohusu elimu ya nyota na maumbile. Karibuni katika somo letu la leo, na somo hili litazungumzia utabiri wa nusu mwaka, kwa maana ya kwamba tayari tumeshaimaliza nusu ya kwanza kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, mwezi wa sita wenyewe ambao ndio huu tuliokuwa nao. Hivyo baada ya hapo tunakwenda kuianza miezi sita mingine ambayo itakuwa nusu ya pili ya mwaka 2024. Kama tulivyozungumza awali wakati tunauanza mwaka huu 2024, huu ni mwaka wenye mafanikio, ni mwaka wenye nafasi ya watu wengi kufanikiwa, na tulizungumza kuhusu hilo. Kama unaona una wakati mgumu katika yale mafanikio yako na unapitia vikwazo vingi, basi una nafasi ya kujiuliza shida ni nini, na tunakukaribisha ili uweze kuendelea kujifunza kupitia masomo yetu ya kila siku. Na kama una swali, unahitaji msaada, usisite kututafuta kupitia namba za simu ambazo tunaziweka kwenye video zetu. Tutatoa utabiri huu kulingana na makundi ya nyota kiasili. Kama tunavyofahamu, makundi ya nyota yako manne, ambayo kila kundi ndani yake kumeingia nyota tatu. Tukianza na kundi la kwanza ambalo ni kundi la moto, ambalo ndani yake kuna nyota ya punda, nyota ya mshale pamoja na nyota ya simba. Nyinyi mliopo katika kundi hili la moto ambao ni nyota ya punda, nyota ya mshale na nyota ya simba, katika nusu hii ya pili ya mwaka 2024 furaha itatawala zaidi. Ikiwa unajijua una kesi au ugomvi wowote au mgogoro mkubwa, basi hilo swala litafikia mwisho wake katika nusu hii ya pili ya mwaka na maelewano yenu yatarejea upya kama zamani. Katika nusu hii ya pili ya mwaka 2024, ahadi uliyoiahidi jitahidi uikumbuke na uitimize. Huu ndio wakati. Haupaswi kusubiri tena kiasi ambacho unaweza kujikuta umekwama na ukashindwa kutimiza hiyo ahadi. Kama unayo nguvu ya kufanya hivyo, hebu fanya hivyo sasa. Ikiwa utatimiza hiyo ahadi au hizo ahadi, basi utakuwa umepiga hatua moja kuelekea kwenye mlango wa mafanikio. Lakini vile vile tegemea kutekelezewa ahadi ulizoahidiwa katika kipindi hiki cha nusu ya pili ya mwaka. Unachotakiwa kufanya ni kuongeza ibada zaidi. Katika kipindi hiki cha nusu ya pili ya mwaka, nyinyi ambao mpo kwenye kundi la moto ambao ni nyota ya punda, mshale na simba, mnapaswa kuwa waangalifu zaidi na watoto wenu, kwa maana unaweza kujikuta umeingia kwenye lawama au wakakutia hasara au kukuharibia taswira nzima ya wewe mwenyewe. Kuwa mwangalifu zaidi dhidi ya watoto wako au mtoto yoyote kwenye jamii inayokuzunguka. Katika kipindi hiki cha nusu ya pili ya mwaka, lipa madeni yako mapema, kwa kuwa huko mbeleni utajikuta umepitia wakati mgumu, wakati ambao utakaokukwamisha kutimiza utakachoahidi. Kama una madeni yako, yalipe mapema. Kama ulikuwa unasumbuliwa na maradhi hapa na pale au una ndugu anayeumwa sana, basi kwanza kama una maradhi wewe utapona, huyo ndugu atakuwa na nafuu na atapata matumaini mazuri, lakini hata wewe afya yako itaimarika zaidi. Naam, tukitazama kundi la pili la nyota ambalo ni kundi la udongo. Kundi hili la udongo limebeba nyota ya ng'ombe, nyota ya mashuke pamoja na nyota ya mbuzi. Nyinyi mliopo katika kundi hili la asili ya udongo katika nusu hii ya pili ya mwaka 2024, maudhi yatakuwa sambamba na nyinyi. Nafsi yako kwa sasa inafikiria sana pesa kuliko kitu kingine chochote, lakini nyota zinakuhabarisha kuwa hutopata unachokitaka kwa wakati, kwa kuwa una deni la safari na una vitu vingi vya kufanya, lakini muda wa kuvifanya huvifanyi. Muda ukishapita wa kuvifanya ndio unataka kuvifanya. Tunakushauri uchangamke na ufanye mambo kwa wakati. Hii itakusababisha uyaone matokeo yaliyo sahihi. Lakini vile vile katika kipindi hiki usijihusishe na kitu chochote kipya kinachohusisha pesa kwa mtu usiyemjua, kwa kuwa utapoteza na wala hautapata mafanikio. Haupaswi kuwa na pupa katika swala zima la mafanikio. Unatakiwa kuwa na subira, kwenda taratibu. Hayo mambo yatakwenda katika wakati uliopangwa. Yale unayoyatarajia utayapata katika kipindi ambacho wala wewe haufikirii, tena katika kipindi ambacho wala hautarajii kabisa. Na hivi ndivyo hali zako za kipato zilivyo, ndivyo mlango wako wa bahati ulivyo. Katika kipindi usichotegemea ndipo mambo yako yanapobadilika ghafla na kukufanya uwe mwenye wakati mzuri.
Na mara nyingi kipindi ambacho unapitia mambo magumu, basi unajikuta kwa namna ya ajabu tu unajikuta mambo yamekuwa mepesi na matatizo yameanza kupungua. Hivyo kuwa na subira, bahati yako inakuja. Hivi unajua kwa nini hali zako zinakukwaza na zinakuwa na changamoto kubwa? Kwa asilimia kubwa sana umekuwa mwenye kujisahau katika swala zima la kutoa sadaka, na vile vile hauwakumbuki vizuri wazee wako. Kama wametangulia mbele za haki, hebu fanya sadaka juu yao kwa kuwapa mayatima na watu wasiojiweza. Ukifanya hivi utaona mabadiliko mazuri kwenye mipango yako. Pesa unayoisubiri ifuatilie, lakini hautaipata kwa wakati, na inawezekana ukapata fedheha, ila katika hilo usijibizane na mtu, kuwa mpole. Katika nusu hii ya pili ya mwaka haja zako zitatimia, lakini ikiwa utaona dalili hii, basi itakuwa ni dalili mojawapo kubwa na nzuri katika kufunguka milango yako ya mafanikio. Ikiwa utaona chakula kinaungua, kwa mfano unapoishi chakula kimepikwa kikaungua, au mtoto akajiunguza na moto, au ukapata habari kuna nyumba imeungua, au ukapata habari ya kuzaliwa kwa mtoto, basi kaa ukijua mipango yako itafunguka baada ya kuona tukio hilo au baada ya kusikia tukio hilo. Tukitazama kundi la tatu ambalo ni kundi la upepo, ndani yake kuna nyota ya mapacha, nyota ya ndoo pamoja na nyota ya mizani. Nyie mliopo kwenye kundi hili, kaa ukijua kuwa haja zako zitatimia katika nusu hii ya pili ya mwaka 2024 na utapata furaha na habari nyingi nzuri. Ikiwa utakutana na mtu amevaa suti nyeusi au kavaa nguo nyeusi tupu katika siku ya leo, basi tegemea mafanikio kwenye kile unalolifuatilia kwa urahisi mkubwa kabisa. Na kama kuna haki yoyote ambayo ulikuwa umedhulumiwa utaipata. Kuelekea nusu hii ya pili ya mwaka 2024, hebu elezea hisia zako, waambie wale wanaostahili kuwa una shida, na hakika watakusaidia. Na ikiwa hawatakusaidia ingali wana uwezo wa kukusaidia, basi litawakuta jambo ambalo sio zuri na litawatia hasara kubwa. Katika nusu hii ya pili ya mwaka kuna mtu unategemea kuonana naye ili kujadili mipango fulani ya kimafanikio. Huyu mtu atakupa dharura za mara kwa mara au atakupa habari ya kuuguliwa, hivyo hamtaonana hivi karibuni mpaka baada ya mwezi mmoja kupita. Lakini hii inatokea kutokana na kuwa kuna fitna inatengenezwa ili kuwagombanisha wewe na huyo unayetegemea kukutana naye. Unatakiwa kuwa mstahamilivu. Haya mapito yatapita na kheri kubwa itatokea ndani yake, na huyo mtu ataendelea kukushikilia na kukusaidia. Katika kipindi hiki cha nusu ya pili ya mwaka, wewe uliopo katika kundi la upepo, wasihi wanao na uwachunge sana kutembea usiku. Vile vile usiwatume usiku, wazuie safari za usiku katika kipindi hiki, kwa maana kipindi hiki kimekaa vibaya sana, wanaweza kukumbwa na upepo mbaya au hatari isiyojulikana, hivyo wazuie, au kama ni safari ya lazima basi ongozana nao. Kinyume na hivyo utapata maumivu na majuto makubwa. Wale mlioko katika kundi hili la upepo, wazazi wako au walezi wako au wakubwa zako katika malezi wana furaha sana na wewe na wana imani na wewe kuwa wewe ndio msaada mkubwa na utawafikisha mahali wanapopatarajia. Inawezekana kuwa hawasemi hili swala, lakini kaa ukijua kuwa wanajiamini na unapaswa kujiamini, kwa maana wao wapo radhi na wewe kwa utiifu wako, hawana shaka na wewe, wewe ni mtu mwenye hekima na busara. Katika kipindi hiki ukikutana na mtu mzima yoyote ana shida, ana matatizo, hebu msaidie. Au hata kama amebeba mzigo, basi msaidie kwa kumtua mzigo huo na kuubeba wewe. Ukifanya hivyo, zipo kheri kubwa sana zitakukuta hapo mbele na ni ishara nzuri kwako. Tegemea kupata maradhi ya tumbo ambayo yatakusumbua katika kipindi hiki cha nusu ya pili ya mwaka. Unachotakiwa kufanya ni kujichunga sana kula vyakula vya ugenini. Isipokuwa unachotakiwa kufanya, ikiwa upo ugenini popote, tafuta majivu kidogo ulambe. Baada ya hapo unaweza kula bila kupata madhara yoyote. Na tukitazama kundi la mwisho katika makundi ya asili ya nyota, na hili ni kundi la maji ambalo ndani yake kuna nyota ya kaa, nyota ya nge na nyota ya samaki. Mliopo katika kundi hili la maji, tegemea kuwa utapata maudhi maudhi sana kipindi hiki. Na ikiwa utapata rafiki mpya katika kipindi hiki cha nusu ya pili ya mwaka 2024, basi kaa ukijua huyo rafiki hana nia njema na wewe. Amekuja kinafiki na ana mambo yake ya ajabu amekupangia. Katika kipindi hiki utapoteza kitu muhimu ambacho kinaweza kuwa pesa au pochi yako yenye hazina zako na vitu vyako vya thamani.
Kuwa makini hususan unapokaa sehemu yoyote, unaweza kujikuta umesahau simu yako au kitu chochote cha muhimu. Kuhusu pesa, katika kipindi hiki cha nusu ya pili ya mwaka utajikuta umetumia pesa nyingi sana kuliko mahesabu na matarajio yako. Hivyo basi unachotakiwa kufanya ni kupangilia vyema bajeti yako ya matumizi ili usije kuingia kwenye hasara usizozitarajia. Mtoto wako au watoto wako ikitokea wamelilia kitu chochote cheupe kuanzia leo siku ya tarehe 6 mwezi wa 6 mpaka kuelekea mwishoni mwa mwezi huu wa 6, ikiwa wametokea wamelilia kitu chochote cheupe, basi jitahidi kumpatia kitu hicho. Hiyo ni ishara njema katika nusu hii ya pili ya mwaka 2024. Lakini katika nusu hii ya pili ya mwaka 2024, tegemea kuwa utaombwa kitu na mmoja kati ya walezi wako au wazazi wako au ndugu wanaotoka katika hao wazazi au walezi wako. Ikiwa watakuomba, basi fanya haraka kuwasaidia kama unao uwezo wa kufanya hivyo, kwa maana hakuna ubaya juu ya hilo, na hiyo ni ishara ya kutimia kwa mipango yako na matatizo yako ya kazini yatakwisha. Unachotakiwa kufanya kipindi hiki, kuwa makini sana kuichunga afya yako, usile kitu usichokifahamu, maana kitakuletea madhara na utajikuta unaumwa kwa kipindi kirefu bila kupona. Unapaswa kuwa makini sana katika kipindi hiki kuijali afya yako. Naam, tumefikia mwisho wa utabiri wa nusu ya pili ya mwaka wa 2024, mwaka wenye mafanikio kwa watu wengi. Nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu subscribe channel yetu. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuweka notification on na kupewa taarifa pindi tunapoweka somo letu jipya. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.